Namna ya kuomba idhini, ruhusa, kwamba mume yupo ndani, asalamu alaykum. Maanake idhini ya Kiislamu wanasema unasimama upande wa kushoto, unagonga mlango kisha unaingia. Unagonga mlango, asalamu alaykum, hujachungulia ndani. Anasema ju'ila al-istidhanu min ajli, imewekwa ile hodi kwa ajili ya kuhifadhi jicho. Usigonge aliyakuwa unachungulia kabisa ndani. Hodi wenyewe macho yako ndani. Al-istidhani. Na istidhani katika sheria ni mara tatu. Hizo ndio hukumu za kisheria, mara tatu. Nitagonga huku nasema assalamu alaikum. Na wakisema wa alaikumus salamu haimaanishi uingie. Mtoto pia anatakiwa ajifunze hukumu hizi. Na mke pia ajifunze hukumu hizi. Hukumu ambazo tunaweza kusema haziko kwa wengi. Sababu mtu atakwambia hodi na ameshaingia ndani. Hodi, habari za hapo? Unasema nzuri, lakini ameshaingia. Unajikaza kaza hivi kana kwamba unabashasha, lakini kiukweli unahisi kinyongo, kwa nini amechoma ndani kabla ya kufanyaje? Sijamwambia ingia. Asalamu alaykum, wa alaykum salam. Ingia ndio anatakiwa fanyaje? Aingie. Na ajue mume, ajue mtoto na mke kwamba istidhani haikaribishwi na mtoto mdogo. Watoto wadogo wanaweza kusema hodi, afu mtoto mdogo akasema karibu, usiingie, kwa sababu aliyesema ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo amekuruhusu tu, lakini wenye nyumba bado hajaiweka sawa. Anasema ni kwa ajili ya jicho, kuna vitu havijakaa vizuri pale ndani ya nyumba. Kwa hiyo mtu mzima akishasema karibu, hapo ndio unatakiwa ufanyaje? Uingie. Wasalam na salamu. Salamu kwa wanandoa ina nafasi kubwa. Achana tu kwa wanandoa peke yake, hata salamu hata kwa waumini wa kawaida, kwa marafiki ina nafasi kubwa. Je, ni kujulisheni juu ya kitu ambacho mtakachokifanya mtapendana? Mtume akasema afshu salam. Unaingia mume nyumbani alafu nakuta mke akusalimii. Hata ya Kiislamu tu asalamu alaykum. Wala mume akusalimii. Sababu salamu ya Kiislamu haina ubabe. Yaani haina mkubwa. Usiseme unaniangalia tu, mimi nipo hapa. Hapana, wewe uliyemuona msalimie. Wewe uliyekumbuka umsalimie. Mwambie assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpaka kamili. Hii itaingiza mapenzi baina yako na mwenzako. Usipitilize tu mpaka ndani. Ni kweli inawezekana pia ukawa umemkasirikia, lakini kuna salamu ya nyumba. Sijajua kwamba wanandoa watu wa nyumba wanaijua hiyo. Kuna salamu ya nyumba ambayo Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, qala Allah Ta'ala, enyi waumini, la tadkhulu buyutan, msiingie katika majumba, ghaira buyutikum, yasiyekuwa majumba yenu, mkaingia tu, mshaingia ndani. Anasema msiingie katika majumba ghaira buyutikum, yasiyokuwa majumba yenu, hata tastaanisu, mpaka mruhusiwe, watusalimu ala ahliha, na muwasalimie wakazi wake. Hata tastaanisu, mpaka mkaribishwe, manake mpaka mtambulike kwamba ni nani, wakujueni kwamba hivi huyo ni nani, akuzoee. Watusalimu ala ahliha, na muwasalimieni wakazi wake. Sasa salamu yenyewe iliyochaguliwa ni salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa inakuja pale Mwenyezi Mungu aliposema wa idha uyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana min, mnaposalimiwa salamu itikieni salamu iliyokuwa kubwa kuliko hiyo. Nafika pale kwa mume na kwa mke namsalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ananiitikia wa alaikum salam peke yake, anaendelea na mambo yake, au yeye ametingwa na vitu vyake, yuko na simu yake, au hajajali ile salamu uliyomsalimia. Hii lazima, japokuwa mwenzako hawezi kukuambia, lakini itatengeneza kinyongo ndani ya moyo wake. Kwa nini hujamuitikia? Labda umemuona yeye hana ubora wowote isipokuwa umeona, kwa sababu salamu ni dua, amani iwe juu yako, amani iwe juu yako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, idha sta'dhana ahadukum thalatha, atakapoomba idhini mmoja wenu mara tatu, maana idhini mara tatu. Umemwambia karibu, kama nyumba ni ya kwake anaweza akaingia, hata kama mkewe akisema asiposema karibu au mumewe, sababu ndo kwake hapo. Lakini kwa mtoto mdogo mfano, hatujazoea sisi watoto wadogo kuingia mpaka chumbani kwa wazee wake, kwamba kuingia chumbani kwa mzee bila kusema hodi, ndo hapo ikawekwa istidhani, mtoto mdogo aombe idhini mara tatu, aseme hodi, Nataka ingie chumbani kwa baba yake au chumbani kwa mama yake mara tatu, hajapewa idhini, unamfundisha mwanao hivyo. Falam yu'dhan lahu falyarji, hajapewa idhini basi arudi, hata jirani. Allah anasema wa idha qila lakum irji'u, anasema mkiambiwa rudini, anasema farji'u, basi rudini. Yaani mwenye nyumba anaweza akasema nipo, lakini ndugu yangu rudi. Jirani anahisi kinyongo kweli kweli, ndugu yangu nipo tu, lakini unaambia rudi. Anasema rudi, anasema mtakapoambiwa rudi, fa idha qila lakum farji'u farji'u, anasema huwa azka lakum, hili ni bora kwenu nyinyi. Majumba yetu haya huwa wakati mwingine nimekaa mimi na mke tunapeana nasaha, amekosea sehemu fulani. Kwa hiyo unapokuja unagonga, unakuwa kama unavuruga kile kikazi. Wewe unakwambia ndugu yangu njoo baadaye kidogo. Usihisi kama, au inawezekana kipindi kile tumekasirikiana, menuna. Kwa hiyo ukija utavuruga. Kwa hiyo nabaki kimya. Siwezi kusema karibu. Anayekaribisha mara nyingi anapokuwepo mume na mke, anakaribisha mume. Mume ndio anasema karibu, sio mke. Sio mke aseme karibu, hapana, mume atasema karibu. Hata kama awe ni mwanamke awe ni mwanamume, utakaribishwa na mumewe. Mume wako ndio atakaribisha. Sasa anasema hivi, ukiambiwa rudi au usipoitikiwa, anasema rudi mara tatu. Tatu zako zikiisha geuza. Geuza. Hata kama umemuona, hata kama umeniona nipo tu nimekaa karibu kabisa, inabidi urudi, uje baadaye. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falam yu'dhan lahu farja, hajapewa idhini mwanao akiingia chumbani mara ya tatu au jirani arudi arudi. Wa qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, liyastadhinkum alladhina malakat aymanukum, wa kuombeni idhini nyie wale ambao mikono yenu imewamiliki. Ama ingekuwepo wale wajakazi watumwa, anasema wakuombeni idhini hawa. Kuomba idhini, bado tunarudi pale pale. Idhini mara nyingi ni hodi. Maana yake anakuja na kuomba idhini, naomba idhini ya kuingia, hodi. Hiyo ndio hiyo, hata kama maana yake hatujui ni nini, lakini Kiislamu unasema tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukiwa hauangalii ndani. Alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma, anasema na wale ambao hawajafikia baligh, watoto wadogo, lam yablughu alhuluma minkum, miongoni mwenu nyie, na wale ambao hawajafikia baligh. Yani usianze kusema kwamba na maana mtu akifikia baligh aingie tu, hapana. Sababu wewe uliyefikia baligh una akili zako kwamba hiyo ni nyumba ya baba, utaingia hivi hivi bila kusema hodi au kuomba idhini. Omba idhini, uruhusiwe kuingia ndio uingie. Uruhusiwi kuingia katika nyumba ya mzazi wako bila kupewa idhini na mzazi wako. Akasema thalatha marati, sehemu tatu mara tatu. Thalatha marat, mara tatu, tena sehemu tatu. Idhini naomba mara tatu na sehemu tatu. Watoto wadogo waombe idhini. Mtoto isije akawa umemtuma na kwenda kwa jirani. Wengi wanafanya kuingia wala hujamfundisha kwamba unapokutuma uende kwa jirani. Omba idhini, sema hodi, alafu pia salimia, mfundishe mwanao. Na wewe mwenyewe mtu mzima unakuwa hivi. Tabia nzuri hizi kwa jamii. Wanaona hii ni tabia nzuri unapokuwa umeomba idhini alafu umesalimia. Thalathu mara, mara tatu. Anasema Allah, min qabli salati al-fajr, kabla kabisa ya sala al-fajr. Min qabli salati al-fajr. Inawezekana ikawa ni dharura, umeenda kwenye nyumba ya mtu, uwe ni mume, uwe ni mke, uwe ni mtoto, umeenda kwenye nyumba ya mtu, unaambiwa hapa inabidi uombe idhini, idhini nzito, sababu watu wamelala, adhana alfajiri bado, wewe unafika unaingia tu, na watu wanawezekana wakawa wanalala sebleni. Sasa ukiingia tu, maana yake sasa utaona vyote. Anasema wahina tadhauna thiyabakum, na kile kipindi mnapozivua nguo zenu. Kipindi gani watu wanavua nguo zao? Mina dhahira, kipindi cha joto kali. Sasa kile kipindi cha joto kali, mama, mke, baba, hata watoto pia wa nyumba wanakuwa wamepunguza mavazi, wamevaa mavazi mepesi, sababu yupo kwake. Naambiwa mtu akiwa kwake anakuwa yupo huru.
Kipindi hiki ndugu yangu, unapokwenda kwa mwenzako na baada ya jua kupinduka hii, kuanzia kwenye saa 6 hiyo kwenda kwenye saa 7, saa 8 mpaka saa 9, inahitajika idhini nzito bila kuchungulia katika nyumba yake, sababu mtu anakuwa tayari kishapumzika na amepunguza nguo nzito, hana makoti wakati huo. Anasema wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, kipindi mnachopunguza nguo zenu kipindi cha dhuhuri. Wa min ba'di salati al-isha, na baada ya swala ya isha. Hizi ni nyakati ambazo ndani yake wanandoa huwa wapo katika hali ya kuwa wote wako uchi. Baada ya swala ya isha, baada ya swala ya isha na baada ya swala ya isha, watu wengine wanaweza kusema bwana, mimi leo nataka niwahi kulala. Kisha swala isha tunaenda kulala. Usiende kupiga stori kwenye nyumba ya mtu baada ya swala ya isha, wala kupiga stori kabla ya swala alfajiri, wala kwenye muda ule wa chakula. Yani muda wa chakula, kwa sababu kwa Kiswahili wanakula chakula baada ya jua kupinduka, sio? Au yani kipindi cha joto kali, usiende kuzungumza kwenye nyumba yake. Min ba'di salati alfajiri, kipindi hichi imewekwa hivi, ni mlango umefungwa. Mwelekeze mwenzako kwamba asiende kumtembelea shoga yake kabla ya alfajiri, kabla baada ya jua kupinduka, wala baada ya swala isha usiende kwa jirani. Min ba'di salati al-isha thalathu auratin lakum, anasema nyakati hizi tatu au ni kama uchi kwenu nyie, ni kama uchi kwenu nyie. Hii aya na mfano wake ilimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku tu alipooa, amemuoa mke wake, maswahaba wakajaa wote katika nyumba yake, na wakakaa wakapiga stori hasa, na mtume mkewe atakuwa yuko chumbani, sababu mke atakuwa yuko chumbani na siri siri kidogo hivyo hivyo, sababu hapa sebuleni pana wageni. Mtume akajifanya anatoka, sababu mume akitoka sinabidi na nyinyi wageni mtoke. Lakini wageni wakasema unaenda wapi? Tutakusubiria. Maswahaba wakasema tutakusubiria, tutatukuta hapa. Akatoka, Anas anasema na mimi nikafuata. Akarudi, bado wako pale pale. Pia akatoka, sababu mtume anaona aibu kuambia jamani, usiku tayari, nendeni, kuna vitu fulani nataka nifanye mimi na mke wangu, nifanye mimi na watoto wangu usiku. Akatoka, bado hakuna hata mtu aliyeharakika. Basi Allah akateremsha aya kwamba enyi waumini, mnapoitwa hata kama kwa mtume mwende mkale, mkila tuondoka, mkila tuondoka. Wala mustaanifina lihadithin, wala msibaki mnajiliwazaliwaza na mazungumzo. Alafu akasema wazi, na dhalika yu'dhi nabii, hili linamkera sana mtume. Fayastahi minkum, anakuoneni aibu kukwambieni hivi wazi wazi kwamba umeshakula nenda. Japokuwa wanasema watu kwamba ukimwona mwenye nyumba anaangalia saa, bora mwambie bwana mimi naondoka, kwa sababu kuangalia kwake muda anaogopa kukuuliza, kuambia bwana unaondoka muda gani. Kwa hiyo hebu jiongeze na wewe mwenyewe kwamba hivi naweza kuwa nimekaa muda mrefu, nitakuja baadaye. Jifanye hata kama bwana naondoka nitakuja baadaye, alafu msikize mwenyewe anasemaje. Akisema baki baki bwana. Pamoja na hivyo umemuona anaangalia angalia saa, inabidi ujikaze tu uondoke. Sababu kweli sisi kama sisi wenye nyumba naweza nikajikaza nikakwambia bwana bana baki bwana, lakini katika moyo unasema usikubali hiyo baki. Aje uondoke, kwa sababu kuna vitu vingine nataka nivifanye. Nataka tulifanye. Hizi zilikuwa ni adabu miongoni mwa adabu ambazo wanafamilia wazijue katika adabu za kuomba istiidhani. Ndio unasema wanazuoni pia katika istiidhani pia, hata katika matumizi, hata katika vitu. Sababu wakati mwingine unakuta mke kavaa viatu vyako kaenda sokoni, hajakuomba ruhusa la kwenda sokoni wala la kuvaa viatu vyako. Unakuja unaanza kuangalia viatu vyako, unaanza kutukana wapangaji pale, nani amechukua viatu vyangu? Lakini kumbe aliyochukua ni mwenzako, hajaomba idhini. Usichukue kitu cha mwenzako, hata ukisema hiki ni cha mume wangu au cha mke wangu, bila kumwambia bwana, ile pesa ulioiweka nimefanyaje? Nimeichukua. Kwa sababu hii inaweza ikaingiza chuki pia. Istidhan kwa watu. Hata mtoto pia unamwambia ulichokikuta chakula usikile mpaka upate idhini. Ukipata idhini kula. Lakini vipi hizi tabia katika nyumba zetu?
Unakuta uliweka kitu amekipitia mwenzako akakitumia, anasema hiki kilikuwa cha biashara, we umekula. Na kweli amekula. Hiki niliwekea sumu panya, we umekula, amekula. Mfano wake bila idhini, yani ruhusa, mtu anakitumia tu bila ruhusa yoyote. Nilikuwa nina maana hasa hasa kwenye matumizi ya pesa. Pesa zimewekwa pale, mume ameweka pale, kaitumia kwenye mambo yake, mke ameitumia, mwanaume naye pia amefanya vitu bila kupata idhini, vitu ambavyo kamfanyia tu mke wake au kamfanyia bila kumuuliza bwana, hivi vitu gani? Karudi tu na mboga. Kwa mfano katika istidhani hizi anasema muulize mkeo au mmeo au mwanao kwamba leo mnapendelea mboga gani? Sema cabbage, sawa, leta cabbage. Usilete tu cabbage siku tatu, wakati unajua kwamba kuna wengine pale wanataka angalau siku moja. Kila mmoja msikize, idhini inatakiwa, idhini inatakiwa. Unaweza tukasema kwenye mamlaka ya jikoni tumwachie mama, hata kama idhini hamna, si ndio? Unaweza ukayafanya vitu kama hivyo pia. Katika sheria inaeleza, anasema fa amara al-atfalu, basi wakaamrishwa watoto walhudami, na wale watumishi, biadami dukhuli ila alghurfa, kwamba wasiingie katika chumba al-abawaini, cha wazazi, bighairi istidhani, pasina. Amesema kuingia katika nyumba, lakini tunasema hata katika mambo mengine pia inatakiwa mashehe tuombane idhini. Hii itadumisha mapenzi, hii itadumisha pia utaratibu mzuri. Kama mwanandoa anakuomba idhini wewe mwenzako, hautokuwa na hasira zile za hapo kwa hapo, haraka haraka zile utazipata wapi wakati umeombwa idhini? Kwa sababu kile kilichoruhusiwa kwa idhini anasema kinakuwa hakina lawama, hakina lawama. Utaepuka lawama kwa mwenzako pia, utasalimika kama unaomba idhini. Anasema watoto walkhudami, na watumishi, biadami dukhuli, wasiingie wala wasitumie, ila ghurfatil abawaini, chombo cha wazazi wawili, bighairi istidhani, pasina ruhusa, fi awqati naumi, hasa hasa zile nyakati za kulala, almu'tada, wakati ule uliozoeleka, wakati wa usiku, hasa hasa katika kile kipindi cha kulala, almu'tada, ule uliokwisha zoeleka. Hiyo ni moja miongoni mwa hukumu ambazo nyumba zetu inabidi zizijue. Ya pili anasema la yajuzu tila'u fil buyuti, haijuzu kuchungulia katika majumba, yaani kupiga chabo katika majumba. Majumba inabidi tuyaweke pazia kuepusha macho ya majirani, macho ya watu nini, lakini sio wajibu kuweka pazia. Inatakiwa tu wewe ambaye si nyumba yako usichungulie. La yajuzu ittila, kuchungulia, fil buyuti al-akharin, katika majumba ya wengine. Hii inahitajika sana mume, unapoenda kwenye nyumba ya mwenzako usianze kuchunguza chunguza, tuliza sana macho yako, fata kilichokufuata, kilichokuleta. Usianze kunyanyua nyanyua macho juu unaangalia, utaona vitu visivyotakiwa kuonekana. Maana Allah anasema wala tamudanna, anamwambia Mtume wala usikodoe kodoe macho yako kuangalia vile vitu ambavyo tuliwasterehesha wenzao. Unamtesa mwenye nyumba kwanza kuuliza uliza, hiki kifaa umenunua kwa shilingi ngapi? Hiki chumba cha nani? Vitu vingi, maswali mengi mengi sana, sababu ya macho. La tattali, unachungulia unaweza ukaona visivyo. Muadhini alikuwa na adhini huko juu, adhana za zamani zilikuwa juu ya mimbari, anaadhini ile hayya ala swala, akapiga jicho, akarusha jicho kabisa upande wa hayya ala swala huko mpaka kwenye nyumba ya mtu ndani, akamuona binti akadondoka, akadondoka. Alimuona binti akadondoka, ile hakumalizia kisa ambacho nakisimulia wanazuoni, akaondoka akaenda kwenye nyumba kabisa, akataka kumposa yule binti, ampose yule binti, lakini hajamalizia hayya alal falah, adhana iliishia pale pale. Lakini binti ni mtoto wa Naswara, ni Mnaswara, ni Mkristo. Akamwambia watu kama nyinyi, mimi siwezi kuolewa na mtu wa dini kama nyinyi, labda urudi kwenye dini ya Kinaswara. Akasema nipo tayari. Si unajua wanamume wanapenda sana kushughulikia wakati mwingine kwenye uchumba, anajipendekeza hata mambo ambayo sio lazima, anajipendekeza, anajitoa asionekane ameshindwa. Wenye nyumba wanatengeneza kitu juu, basi yeye akasema napanda mimi, mume mtarajiwa nataka kupanda yeye. Alivyopanda kule akadondoka, alafu akafariki. Wanakisimulia sana kisa hiki Ibn Qayyim katika kuzungumzia mwisho mbaya.
Mwisho mbaya, mwisho mbaya wa muadhini alikuwa akiadhini miaka mingi, katizama hayya ala sala, kaachia jicho, karusha moja kwa moja kwenye mlango mpaka kapitiliza, kaona visivyotakiwa na kalitaji. Kwa hiyo inatakiwa ukifika tulia, usiangalie sana. Na ndio hivyo hivyo sisi tunajiwa na miswada. Yaani ninaposema miswada, mwanamume akishajiwa na risiti ile ya mswada kutoka kwa mkewe, bwana zangu jirani hapo na TV, nimeona pia kuna kitu amenunua bei nyepesi kitu fulani, alafu sijui kuna nguo yake aina fulani, anakutajia vitu vingi. Ameona simu kwa rafiki yake. Hili ni jicho ambalo alipokwenda kwa jirani kaona, alafu anataka na wewe umfanyie. Uwezo wake ni mdogo mwenzako, kile alichokupatia tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, maendeleo yataenda taratibu tu, lakini ukiona waachie walichonacho, ukiona waachie walichonacho huko huko, labda tu kwa njia ya ushauri utakuja tu umshauri mwenzako, lakini usitake kama kile ambacho umekiona kwenye kule, bighairi idhnihim, pasina idhini yao. Qala sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema man ittala fi baiti qaumin, atakayechungulia kwenye nyumba ya watu bighairi idhnin, pasina idhini yao. Huu uchunguliaji kama huu kwenye majumba yetu sisi haupo. Yani uchunguliaji kama huu, yani mtu ameenda kwenye tundu kaweka jicho kabisa hivi anachungulia, au kwenye dirisha anachungulia. Unachungulia nini mtu kama huyu? Anachungulia nini? Tabia hii si nzuri kwa Muislamu. Akawa ni mtu wa chabo, anasema fafaqau aina, wakamtoboa jicho lake. Sababu namkuta kweli anachungulia, ametanguliza jicho liko ndani. Watu wakamtoboa jicho lake. Sababu unaweza ukachota hata majivu ya moto ukamwagia. Una haki mwenye nyumba kufanya lolote kwenye lile jicho lililochungulia. Hizi tabia inamaanisha kwamba watu waache kuchungulia kwenye vitu ambavyo havitakiwi. Anasema likatobolewa jicho lake, fala diyata la, hakuna dhamana huyo. Na mwenye nyumba alivyoruhusiwa, ameruhusiwa mwenye nyumba jicho litakalozidi alipunguze. Limezidi amechungulia, basi unaweza ukatoboa tu na sindano. Lakini ndugu yangu, hii Mtume anasema kwamba ikitobolewa fala diyata la, halina dhamana, halina dia. Dia maana yake ni pesa ambayo inakuwa imepangwa kwenye lile jicho, ngamia 5. Na ukimtoboa tu hivi hivi ndugu yako inabidi ulipe ngamia 5 mfano wake. Sasa anasema kama mwenye nyumba akikasirika akalitoboa jicho lake, asituletee mashtaka haya katika mahakama yetu. Mahakama yetu itasema kwamba hiyo imeenda bure, kwa nini ulikuwa unachungulia kwenye nyumba yake? Wala kisasa, wala hakuna kisasi. Wala kisasa, wala hakuna kisasi. Kwa hiyo mwambie mwanao pia asichungulie kwenye nyumba, na mfano wake pia usichungulie kwenye mzigo wa mtu. Asichungulie kwenye mzigo. Mwenye mzigo kaufunga, hujui kwa nini kaufunga. Sababu mtu mwingine anakuja pia anafungulia, umebeba nini? Sasa kama nimebeba vitu gani? Hivi ambavyo vilivyo ndani, lengo la kuviweka kwenye mfuko, kuvihifadhi na macho. Usichungulie kwenye vilivyo kwenye mfuko wa mtu. Wa fi riwayat Muslim anasema katika mapokezi ya Muslim anasema faqad halala lahum an yafqa'u aina, imehalalika kwa wao, yani wenye nyumba, imehalalika kwa wao wenye nyumba an yafqa'u aina, kulitoboa jicho lake. Yani ruhusa kama hizi nzito nzito inamaanisha heshima ya nyumba imehifadhiwa, tena ni kubwa kweli kweli. Wanandoa, watoto pia wanamume wasichungulie kwenye majumba ya jirani, wakitobolewa macho wasirudi na mashtaka pia nyumbani. Hiyo ni moja miongoni mwa hukumu ambazo tunatakiwa kujifunza. Mwisho, hukumu ya mwisho kwa leo, anasema inabidi tukae tujifunze. Idha salla nafilatan jama'atan fi bait, pindi akiswali sunna, ikisaliwa sunna nafila jamaa kwa pamoja, fi baiti, katika nyumba yake, ahyanan, wakati na wakati. Yani kwa mfano mume, wewe swala yako si msikitini umeswali, lakini ile kabilia baadia ile njoo iswali na mkeo nyumbani, hata raka 4 pia unaswali raka 4, unamwambia nakuswalisha kama unakuta hajaswali. Anasema akiswali sunna kwa pamoja katika nyumba yake ahyanan, wakati fulani, fala ya ummuhu ghayruhu illa biidhni, asiongoze katika nyumba ile mwingine isipokuwa kwa idhini ya mume. Asiongoze katika nyumba ile mwingine isipokuwa kwa idhini yake. Yani akaja shekhe Kipindi cha dua wakaja nyumbani kwako watu, basi inabidi useme watu waswali hata raka mbili, tuswali sunna. Inajuzu, inaitwa swala hii, swala ya sunna ya ndani ya nyumba wakati wowote ule. Sasa wakati ule anasema fala ya ummanna, siongoze swala ile ghairuhu, isipokuwa mume tu peke yake. Mume ndio anatakiwa awe kiongozi katika kwenye ile swala. Nakwambia mume tangulia, tupo kwenye nyumba yako, tuko kwenye mamlaka yako wewe mume. Usimwambie jirani atangulie, ile ni haki yako wewe. Akasema wadhaifuhu, na mgeni wake, la yajlis fi makanin fi baitihi illa, asikae fi makanin, katika sehemu, fi baitihi, katika nyumba yake, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Na mgeni, hii sunna hii ambayo ya pili, mafunzo haya inabidi tujifunze ndani ya nyumba kwa wanandoa, yajulikane kwamba ikitokea kuswali sunna wakati fulani, kiongozi imamu awe nani? Mume. Wadhaifuhu, na mgeni anapotokea kuja anataka kukaa, asikae sehemu yoyote isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya mume. Mume ndio atakayemruhusu, bwana, unalala hapa au haulali, utalala hapa au hautalala hapa. Mume ndio atakayeruhusu. Na hili funzo tunalipata pia kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasallam. Nabii Ibrahim walimjia wageni wake watatu, wakaingia ndani, qalu salamu, qala salamu, walimsalimia akajibu salamu, lakini walimuona anatetemeka kwa sababu wameingia haraka haraka. Anasema fajaa, akaondoka Nabii Ibrahim, kisha akaja biijlin samin, na ndama aliyekwisha chinjwa mnene. Lakini huyu ndama aliyekwisha chinjwa ni mume. Mume ana maamuzi yote kwenye matumizi ya pesa. Maana akatoka akaenda akachinja mbuzi, akamchuna, akamwandaa, akawaletea wale wageni wake watatu. Anayeandaa ni nani hapa? Faqarrabahu ilayhim, ile sinia la nyama nzima akasogeza kwa wageni. Nani anasogeza? Mume. Faqala, akawaambia la taakuluna, mbona hamli? Nani anayewaambia karibuni? Mume. Sasa hii mukhalafati katika nyumba karibu nyingi zikitoka kwa mke, sababu mke ni mwenye huruma sana, anakuwa na moyo laini, lakini moyo wako laini, jua kwamba unachungwa na mimi. Mimi mume ndo na uangalia, unamkaribisha huyu, umeondoka umeenda kumletea soda, mimi naangalia, sawa, mletee soda, sawa, matumizi tunayatoa. Unaenda unafanya vitu vingine, unafanya vitu vingine, unakuja unapita pita, unapita pita hapa. Kikweli mume anakuwa kidogo hapendi ile tabia. Ndio maana wakija wageni wa kiume ni wa mwanamume, na wakija wageni wa kike ni wa nani? Mwanamke. Mwanamume kama hakuna udharura pale, ondoka. Ondoka, usikae pale unasikiliza mambo ya kike. Na pia mwanamke pale kama hana dharura fanyaje? Aondoke, haimuhusu, aondoke, alafu asisikilize mambo ya nini? Mwanamke yule aliondoka, mke wa Ibrahim, lakini alikuwa pembezoni mwa pazia, akaona wale wageni, anasema sisi hatuli, sisi bwana sio binadamu. Amri, nyinyi sio binadamu, nyinyi malaika. Tumepitia kukuambia kwamba bwana utapata mtoto anaitwa fulani. Kwa nani? Kwa huyo mwanamke mkeo anaitwa Sara huyo. Mbona tasa atapata hivyo hivyo? Mwanamke kwa furaha akajitokeza toka sebleni, amefurahi. Amefurahi kwa sababu atapata mtoto. Ndio akasema mimi nawezekana mzee kama hivi mnavyoniona? Akasema ndio, kama wewe, Mwenyezi Mungu ni mweza. Almuhimu katika kisa hiki kinatufunza kwamba huduma nyingi azifanye mume katika maandalizi ya chakula. Anawisha mkono, anawishe mume kwa sababu huyu ni mwanamke. Mwanamke anaweza akampata dharura pale, alafu tena ikaonekana ni fedheha. Mukhalafati kwa wanandoa, kwa hawa wanaume, inawezekana mwanamume akakaa sebuleni akataka kumtambulisha mkewe kwa mtu ambaye hata pengine amjui, sio ndugu yake. Bora ingekuwa ni ndugu yake. Kama ni ndugu yake, kama ni ndugu yako utamwambia tu, kwa sababu anaona pengine atakuwa amevaa niqabu, unaambia bwana, huyu ni ndugu yangu, mdogo wangu huyu. Sasa adabu za Kiislamu kwamba utamtambulisha kama kawaida. Kwa hiyo hutamwambia bwana, hebu funua kichwa chako akuone, funua hijabu yako akuone, fanya hivi. Sababu mtu anaweza akafanya hivi. Natokea baadhi ya vijana wanamtambulisha kwa hijabu yake, huyu bwana ndo mke wangu huyu, hebu toa niqabu akuone. Unaweza ukadondoka huko, ndo hoja yao kubwa, ukadondoka huko alafu washinde kukusaidia. Hapana, kutambulisha, unapomtambulisha usizidi zaidi ya hivi. Mara mwambie bwana nisalimie. Unajua sisi sheria za Kiislamu kusalimiana wanaume kwa wanaume Hakui mkononi, labda kwa mtu ambaye ni ndugu yako. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la yaummu rajulu fi sultanihi, asiongozwe, yani manake la yuammu, afwan, hiyo ilikuwa ni mabini lil majhul. La yuammu, haongozwi mtu, manake hasalishwi, haongozwi wala hafundishwi. Usiende kumfundisha mume kitu chochote kwenye nyumba yake. Ndio maana ya kuongozwa, ila uongozi unaweka sana kwenye swala. Fi sultani, katika utawala wake, msikiti wake ule, siwezi kutangulia mimi msikiti wa shekhe, wala katika nyumba yangu hawezi kuja akasalisha shekhe, akasalisha mimi. La yuammu, haongozwi, anasema haongozwi. La yuammu rajul, asiongozwe. Ndio tafsiri ya hadithi ya Mtume. Arrajulu, mume, fi sultani, katika utawala wake. Kwenye mambo yote usiongoze wewe ndio utakayefanya. Kwa hiyo tukija pale tukisikia unasema dua, utaomba wewe mume mwenye nyumba, utaomba wewe. Wala yujlasa ala takrimatihi, wala asisimamie juu ya kukirimu, yani ikramu hii tuliyozungumza ya hudma, hidma hizi mbalimbali, fi baiti, katika nyumba yake, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya Mungu. Yani mgeni ukija kwangu usitake kuninawisha mikono mimi, hata kama mimi ni shekhe wako au mimi ni ustadhi wako, mimi ndo nitakaye kunawisha mikono wewe, hata kama wewe ni mwanafunzi wako. Mwenye nyumba ndio ana haki kushikashika vile vyombo vyake. Kwa hiyo idhini, ruhusa, matumizi ya nyumba tumwachie nani? Tumwachie mume mwenyewe. Anamalizia anasema wala yujla sala takrimati, wala asikae katika kumkirimu mwenye nyumba, fi baiti, katika nyumba yake, illa biidhni, isipokuwa kwa idhini yake. Kwa haya tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee nyumba zetu pia. Jalie nyumba zetu ziwe ni nyumba za amani na ziwe nyumba za salama.